Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH imewakutanisha watafiti na wataalamu kutoka wizara mbalimbali, na ikiwa ni zamu ya Wizara ya Kilimo, wameshauri wakulima kutumia tafiti ambazo zinaletwa na wataalamu na kuzingatia taarifa za mabadiliko ya hali ya hewa zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Warsha hiyo ya Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH ni kutekeleza maagizo ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliyowatoa kwa watafiti kutumia tafiti zinazofanywa ili ziweze kusaidia jamii.
Nchi yetu kwa asilimia kubwa inategemea kilimo katika masuala ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii, ambapo asilimia kubwa ya wananchi wanatumia kilimo cha kinachotegemea mvua. Sasa hapo ndio mahusiano ya moja kwa moja yanakuja kati ya masuala ya hali ya hewa na shughuli za kilimo. Sasa kama nilivyoainisha ni kwamba hali ya hewa inaendelea kubadilika na kasi yake inaendelea kuwa kubwa, ambapo joto linaendelea kuongezeka na joto la chini linaongezeka kwa kasi kubwa zaidi kuliko joto la juu, na unyeshaji wa mvua una mwelekeo wa kupungua, japo changamoto kubwa tunayoiona ni matukio ya mvua kubwa ambayo yanaendelea kuongezeka kwa idadi ya matukio na vile vile na ukubwa wa matukio yenyewe. Sasa hivi zinaathiri moja kwa moja shughuli za kilimo katika uzalishaji, lakini vile vile katika uhifadhi wa mazao yanayozalishwa, lakini vile vile katika matumizi. Kwa hivyo tunaendelea kutoa wito kwa watafiti hususa wanaojikita katika masuala ya kutafiti mbegu bora za kilimo za mazao, basi waendelee kuongeza kasi na msukumo wa kufanya hivyo, kwa sababu kutokana na changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa ambapo baadhi ya mambo yanayojitokeza ni kuongezeka kwa matukio ya ukame vile vile, basi tunahitaji kuwa na mbegu bora ambazo zinaweza kukua haraka, kukomaa haraka, lakini vile vile mbegu ambazo zinaweza kustahimili changamoto ya ukame. Nitumie fursa hii kuwaomba wananchi na hususa wakulima, basi katika kipindi hiki na ambapo dunia na nchi yetu inakabiliwa na changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa, ni vema kuhakikisha kwamba tunatumia na tunazingatia ushauri wa kitaalamu na hususa kutumia taarifa za hali ya hewa katika kupanga shughuli zetu za kilimo, ikiwa ni pamoja na katika kupanda, kufanya palizi, mavuno na kadhalika. Lazima tutumie taarifa za hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania.
Kilimo tunaona kuna changamoto nyingi kwenye kilimo kwenye swala la mbegu, mathalani swala la mbegu kuna changamoto kubwa. Kuna changamoto zingine za miundombinu. Kwa hiyo utafiti ni kitu cha msingi na cha muhimu sana kwenye kuhakikisha kwamba haya maswala yanapatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo ushauri wangu mkubwa kwa wakulima ni kutumia matokeo ya utafiti katika kupanga mipango yao ya kilimo, kutumia taarifa za science ambazo zimehakikishwa na wataalamu wetu watafiti, ili sasa ziweze kuwapatia faida.
Kwa miaka mingi sana kumekuwa na lawama ambazo zinaelekezwa kwenye vyuo vikuu, hasa chuo kikuu cha kilimo, lakini pia na taasisi za kilimo za utafiti kwamba hazijaweza kuleta tija kwa wakulima. Labda teknolojia ambazo zinazalishwa kupitia tafiti mbalimbali hazijaweza kuwafikia wakulima na kuwanufaisha katika kuboresha kilimo chao, lakini vile vile tija katika uzalishaji. Na mara nyingi tulivyokuwa tukiliangalia hili, tumeona ni kweli kwamba tumefanya tafiti nyingi, tumezalisha teknolojia nyingi za kilimo na mifugo, na ni kweli kwamba bado wakulima wameendelea kulima kwa kile kilimo cha mazoea ambacho hakijaweza kuwanufaisha. Ndio maana ikitokea msukosuko kidogo tu, aidha wa hali ya hewa au wa ukame, tayari unaona uzalishaji umepungua na mkulima anapata shida. Kwa hiyo tukafikiria kwamba labda kuna tatizo kwenye aina ya mfumo wa upelekaji hizi teknolojia. Na tatizo mojawapo tuliloliona ni upungufu wa wagani. Hadi tunavyozungumza leo, kwa tafiti zilizofanyika zinaonyesha kwamba bado kwenye nchi yetu afisa ugani mmoja ambaye anashughulika na kufikisha maarifa na teknolojia kwa mkulima anahudumia wakulima zaidi ya 600.
Kisayansi wanasema kwamba inatakiwa iwe ni mkulima, ni afisa mmoja kuhudumia wakulima 600 au afisa mmoja kwa kijiji kimoja, lakini sisi bado hatujaweza kufikia hicho kiwango.